Habari yako?
Salama.
Habari ya maisha?
How is life?
Mbaya.
Umetokea wapi?
Where are you from?
Nimetokea Moshi, wilaya ya Siha.
Moshi sehemu gani? Nani kuja na dada?
What's come with this lady?
Nimekuja mwenyewe.
Huyu dada amebeba kifo.
She has carried death.
Hata akiwa ndotoni anaona kifo, hata akiamka barabarani.
When she sleeps, she gets up, she sees death.
Kweli, ni kweli.
Hata akipanda gari anahisi tu kufa.
Ni kweli.
She just feels like she has carried death.
Amebeba kifo huyu. Mama yako yuko wapi?
Where is your mama?
Mama yuko nyumbani.
Anafanya nini?
What is she doing?
Ameshindwa kuja leo.
Ameshindwa kuja.
Ndio.
Kwa nini?
Nilikufuatilia kwenye TikTok nikamwambia kwenye TikTok kuangalia mahubiri yako.
Ulinifuatilia? Aha.
Kuna madhabahu alinipeleka nikaombewa nilivyokuwa napitia kwenye mateso. Akaniambia, nikamwambia mama, kuna sehemu kuna watu naangalia ushuhuda. Mbona kama matatizo yangu mimi ni madogo kuliko wale watu ninaowaona? Akaniambia sasa ufanyeje? Nikamwambia nikivuna maharage nitaenda. Jana nikaenda sokoni nikakuta soko la maharage ni mbaya. Kafika jioni imekosa maana, nikamwambia mama,
Tatizo sio hela, moyo.
Ndiyo.
Moyo wa huyu mtoto huko kaburini.
Her heart is in the grave.
Hata aombewe maombi yote, hapo ni
No matter what prayer is laid on her, she cannot be healed.
kifo kimemkabili. Na hii kitu ni madhabahu. Mume au baba yako yuko wapi?
Where is your husband?
mume wangu yupo kazini, sema amenitenga. Amenitenga.
Mama yako
Your mom?
Yuko na baba.
yuko na baba wapi?
Ndio.
Where?
Wapo huko na mimi naishi kwa mume wangu, lakini mume ameniacha akaenda wa
Wewe ni mtoto wangapi kwa mama?
What child are you to your
kwanza.
Wa kwanza.
Ndio.
Moyo. Inua mikono yako, sema moyo.
Say the heart.
Sema moyo.
The heart.
Moyo.
Hata hao wanaume walioko hapa hawakupendi.
Even the men who are here.
Si niseme ukweli?
Let me speak the truth.
Kwa sababu kinachopendwa ni moyo.
Because what is love is the heart.
Huyu mtoto
This child,
hajawahi, yani sijui nizungumze kitu gani. Yaani kila kitu kwake ni mateso.
Ni kweli.
Kila kitu. Mwanaume aliye naye amejitahidi kumpendeza, amejitahidi hata kuishi maisha yake, hakutoomba hela, ili mradi tu aitwe mama.
the man that she has tried her life is nothing.
Wapi?
Ni kweli.
Kuna kipindi alifika akamweka lipembeni kama ni mzigo fulani.
Ni kweli, hata ninapoishi wote hawanipendi, wananichukia.
Tatizo sio pesa, ni uhai.
It's life.
Ni kile kinachotafsiri uhai wake duniani.
It's what interprets your life on
Mara ya mwisho kwenda hospitalini ni lini?
Mara ya mwisho ni mwezi wa 12.
Ni mwezi wa 12.
Ndio.
Mateso ya huyu sio damu yake ya mwili, uhai wake ulimilikiwa na kaburi siku nyingi.
Our torment is not blood, our life has been possessed by grave long time.
Na angalia, aliyemsababishia shida amefungwa mpaka ameshindwa kuja.
This one who caused problem has been locked until she cannot come.
Huyu mtoto kuna mtumishi alimuombea mpaka akafunga na kuomba.
Ni kweli amefunga na kuomba.
There's a servant of God who prayed for her.
Deeper, my Father, the voice of solution to the nations.
He even prayed and fasted.
Huyu. Yaani jamaa amempigana akaona hii ngoma ngoja pengine ni kufunga.
The man has fallen so long.
Funga omba.
Others are by praying and fasting. He prayed and fasted.
Sio kwamba nawachukia watumishi.
Not that I hate servants.
Kwenye hii huduma kilichotutofautisha sio mafuta.
In this ministry, what has distinguished us is knowledge.
Ni maarifa na neema ya Mungu. Basi.
God's grace only.
Sema moyo wa kupona.
Moyo wa kupona.
Say the heart to be healed.
Sema moyo wa kupona.
Moyo wa kupona.
The heart to be healed.
Urudishwe saa hii.
Be restored.
Urudishwe
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Moyo wa ibada unirudie saa hii kwa damu ya Yesu.
Moyo wa ibada. Ndiye sahi. Damu ya Yesu.
Blood of Jesus.
Wanaweza kukuacha unaenda kanisani lakini haupo. Huyu dada asingekuwa na Mungu.
They can leave you to church, but
Kama moyo wangu usingekuwa na Mungu, ningemwacha hapa.
if my heart could not have God, I could leave her.
Kiondoka, nyosha mkono wako.
Raise your hands.
Sema Bwana Yesu, nirehemu
Say, Lord Jesus, have
nirehemu
na unisamehe mimi
mercy on me and forgive me
na unisamehe mimi
kwa kile kilichotokea kwa mama yangu.
what has happened to my mom.
kwa kile kilichotokea kwa mama yangu.
Niko tayari
Niko tayari
I am ready
kurudi kuwa wa kwako
kurudi kwa
to be restored
na kukutegemea wewe Yesu.
kwako na kukutegemea wewe Yesu.
to depend on you, Jesus.
Nyosha mikono yako vizuri.
Raise your hands.
Father,
Deliverance is
thank you for your grace. Ninaituma damu yako ya zamani kwenye kaburi linaloshikilia nafsi na maskani halisi ya maisha ya mwanamke huyu. Wanaokushikilia na wapa damu ya Kristo ambayo nilipewa kwa zamana kwa ajili ya watu wa kila kabila, lugha, jamaa na taifa. Tulieni. Mizimu ya ukoo wa mama Saa yenu ya kuachia maskani haya imefika. In the name of Jesus. Come out. Moyo wa kufa na ukatilia mbali. Natoka sasa natangaza wema wa Bwana juu yake. Pe Yesu Kristo makofi mazuri. Namba ipo.
Bring an apple.
Nani alishawahi kukupa ipo?
Mume wangu kipindi ananipenda.
Analia sasa. Angalia. Hii ndio ile ipo alikupaga.
This is that apple that he used to give.
Na hautawahi kutoka tena
Ndio.
And you'll never come out
kwako.
Ndio baba.
again from